Polisi mmoja nchini Kenya amekamatwa kwa tuhuma za kujaribu kuuza simu ya mkononi aina ya Oppo A15 aliyompokonya mwanamke mmoja wakati polisi huyo akiwa kazini. Afisa huyo anayefanya kazi katika kituo cha polisi cha Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, alimpokonya simu mwanamke huyo katika club moja maarufu nchini humo na kumtaka mwanamke huyo amfuate hadi kituo cha polisi. Lakini muda mfupi baadaye, baada ya kufika kituoni, polisi alitoweka, hali iliyomfanya mwathiriwa kuripoti kituo jirani cha polisi na kupewa RB namba OB 02/04/04/2022. Afisa polisi ambaye alikuwa akipiga doria na mtuhumiwa polisi huyu mtuhumiwa alikutana na mtuhumiwa kwenye kituo cha mabasi ndani ya mji huu akiuza simu hiyo. Alipoiona simu hiyo na kuigundua, alimpigia simu afisa wa uchunguzi Eric Kinoti ambaye alikuwa akishughulikia kesi ya malalamiko ambayo walimkamata askari huyo na kumpeleka katika kituo cha polisi. Baada ya kumtaka mtuhumiwa maafisa baada ya kumkamata sasa mtuhumiwa, maafisa hao walimpigia simu mwanamke aliyeporwa simu, na alipowasili kituoni alitambua simu hiyo yenye thamani ya shilingi za Kenya 20,000. Hata hivyo, maafisa wa polisi wanaeleza kuwa mshukiwa alikuwa amelewa wakati akitenda kosa hilo, na huyo yupo tayari mikononi mwa polisi, atafunguliwa mashtaka ya wizi. Hata hivyo, simu hiyo bado hajarejeshewa mmiliki mwenyewe kutokana na inahitajika kutumika kama kielelezo mahakamani pale ambapo polisi huyo ambaye alitaka kuiuza hiyo simu atafikishwa mahakamani baada ya kusomewa mashtaka yake, na ndipo ambapo pengine hii simu itarejeshwa kwa mmiliki. Na mpaka hivi sasa polisi huyo yupo kizuizini na anaendelea kuzuiliwa mpaka pale ambapo mashtaka yake yatakaposomwa. Mimi naitwa Merado, ni kusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.